Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya. Ni arafa zenu hapa zinanifurahisha, manake hii mada inaonekana imegusa ndipo kwa watu wengi, na pia kuna maoni kinzani hapa daktari anatolewa pamoja na Rose. Huwa anasema Mwanahamisi, hapo kwa chai ndo sijaelewa hata kidogo, manake hakuna watu wanaokunywa chai zaidi ya Wasomali na hakuna watu wanaopata watoto kama Wasomali kila mwaka. Je, ni vipi?
Asante sana, na nitajaribu kushikanisha na lile swali. Kuna mwenye alikuwa ameuliza mbele ya kwamba watu wa Mombasa wanaonekana wako sawa.
Yes.
Tukiangalia vyakula kama chai ya watu wa Mombasa si chai kama ya watu wa Rift Valley, kwa sababu chai ya Wasomali ama chai ya watu ambao wanaishi pale ni kwamba wanaweka viungo.
Mwanzo iliki. Chai yao ina iliki ya hali ya juu.
Huweka viungo sana sana sana. Hata nimeenda Dubai nikapata wakitengeneza chai yao pia hawaweki maziwa, wanatengeneza kahawa, wanaweka viungo. Wanatengeneza majani chai, wanaweka viungo. Kuna wenye wataweka sukari na waweke maziwa. Lakini pia zile viungo bado viko vina add value, tunasema value addition. Kwa hivyo ile si chai tu kama ile chai ya kawaida, ni chai dawa. Na tunasema kuna chai dawa, kuna watu wanaita chai dawa ile ya ginger, turmeric nini. But sasa hii yao kwa sababu ya viungo vile ambavyo nimetaja, ni hivi nimesema mdalasini, mkarafuu, iliki na nyota ya viungo. Hiyo yote inafanya kazi kama dawa kwa mwili wake. Licha ya kwamba kuna hizi zingine zinaweza msumbua, vitachukua na muda ili viweze kuoneshana matatizo. Kitu kingine, wale ambao hukunywa chai sana apart katika uzazi, utapata kwamba wako na shida sana ya tumbo. Tumbo huleta shida sana. Unakuta wako na ulcers, wako na gastritis, hyperacidity, na kila wakati daktari anamwambia ako na H. pylori bacteria na ako na acid reflux. So ni kwa nini? Ni kwa sababu ile chai apart from zile viungo ameweka, pia ni acid forming food. Sasa ina gwara ngozi ya tumbo lake. So katika ile harakati ya kutengeneza ile asidi inachoma. Kwa hivyo anakaa mtu ambaye amemwagiliwa maji kwa tumbo, maji moto. Kwa hivyo kuna ile rangi nyekundu kwa tumbo yake ama ile alama nyekundu kana kwamba amechomeka. Kwa sababu ya nini? Ni kukula processed foods. Na mara nyingi niko nao wengi sana ambao wana complain of constipation, heartburn, gastritis, tumbo kuwa kubwa, kutokusikia kula. Lakini unapata ya kwamba anapoweka mchele, nienda mahali kwingine, anaongeza sukari. Yeah, anapoweka mchele anaongeza sukari kwa ile mchele, na baada ya kuweka chumvi anaweka sukari. Kwa hivyo anapoweka chai kwa kikombe, ile chai ingemsaidia kama angeweka maybe sukari kijiko moja ile ndogo, lakini ataweka vijiko vitatu ama vinne. Kwa hivyo yale viungo alikuwa ameweka inakosa nguvu ya kumsaidia zaidi. Lakini wale ambao wanakunywa black coffee, black tea alafu wanaweka viungo, perfect medicine.
Kwa hivyo umesema hawa wanasaidiwa na viungo.
Yeah, hizo viungo ambavyo vinawekwa kwa chai.
Haya, naarifiwa kwamba kuna mwingine kwenye simu.
Yeah.
Hello? Hello?
Hello.
Yes, nani mwenzetu na unatupigia ukiwa wapi? Naona ni Enoch kutoka Nairobi. Karibu sana.
Naongea na Le Enoch. Natoka Nairobi.
Haya, zungumza nasi.
Mimi niko na swali kwa daktari. Jana niliweza kupimwa nikaambiwa niko na pressure ya 98 na mimi niko na 24 years na sikuweza kuelezewa ni nini reason ya pressure kubwa na nini naweza kuavoid.
Na pengine ulimuuliza daktari ama katika hicho kituo ulichokuwa uliuliza maswali zaidi, ama baada ya kuambiwa tu wewe ulitoka ukiwa umeanza kufikiria mambo mengi?
Niliambiwa nitaambiwa na daktari lakini hakuniweza kuniambia, so sikuweza kujua zaidi. Sasa unajua nilishtuka pia.
Haya, sasa mimi kile nitakachokuambia, maanake leo mada ni tofauti kidogo. Wewe katika kile kile kituo ambacho ulikwenda, jaribu kutulia chini, maanake hata kupatikana na ugonjwa gani sio mwisho wa maisha, sawa eh? Rudi chini kidogo, alafu rudi kule hospitali wakati ukiwa umetulia, waulize vile ambavyo unastahili kuanza kuendelea na maisha yako wakati utakapokuwa unatumia dawa, sawa sawa. Lakini daktari akipata muda atagusia kidogo, sawa?
Swali ya pili. Swali ya pili.
Haya,
Swali ya pili.
uliza.
Unajuaje mtu kama unaweza salisha ama huwezi salisha, ama ni lazima labda ufanye kitendo ndo ujue kama unaweza zaa?
Kuna vitu yenye inaweza pima mtu ujue kama una nguvu za kiume.
Sawa sawa, swali mwafaka hilo, daktari atalichangamkia sasa hivi. Sawa.
Sawa.
Haya, asante. Haya, daktari, ukimjibu hilo pia kuna hili lengine. Lakini mjibu hilo mwanzo, maanake hili swala la kujichua naona arafa nyingi sana zimekuja. Juma kutoka Pipeline anasema nimeathirika na kujichua, naweza fanya nini nirudi hali yangu ya kawaida? Mwingine anasema kwamba je, mnaweza kuzungumzia vipi hapo kwa kupiga punyeto? Daktari aongelee juu vijana wengi wanasumbuka. Yaani ni swala ambalo linaonekana lina zonga watu wengi, lakini kabla hapo tumjibu Duncan.
Okay, swali ambayo ameuliza kwamba anaweza juaje kama anaweza kumfanya mwanamke ashike mimba.
Naam.
Na dalili ya kwanza ya kufanya ujue kwamba huwezi kumfanya mwanamke ashike mimba ni kwanza kama umeoa, umejaribu, umelemewa. Kitu ya pili ni ukapata kwamba kuna matatizo mengine ambayo yanaambatana, kama vile upate utaweza kushiriki ile kitendo, ukiziangalia zile mbegu za uzazi pia uzione kwamba zinakaa maji maji, upate viscosity yake haiko sawa. Pia kuna mambo kama vile utapata kwamba wanaume wengi haswa wale ambao wamefanya ile tendo la masturbation, wale ambao hata kufanya ile shughuli hata hawafiki pale, wengine tu akifaa anapata tu ameshamaliza mwenyewe. So kuna yale mambo pia anaweza kujua. Pia kuna swali ambayo ameuliza pia na inaweza kuambatana, kwani circulatory system ya mtu pia inachangia mambo ya uzazi wake. So wakati mwingine anaweza pata ile shinikizo la damu ambayo anaambiwa linampata, inaweza kuwa pia inachangia pale. Ukapata amepata concern saa hizi kuuliza, ukimuuliza anakuambia kwamba hata ile shughuli ya familia ama ile kufanya gono unapata kwamba imekuwa shida. Na kupata shida ya nguvu za kiume imeenda chini, ujue ni dalili moja ya kusema kwamba baadaye uko katika hatari ya kupata hayo matatizo ya lifestyle kama vile shinikizo la damu. Kwa hivyo amepata shinikizo lake ya damu imepanda, ni vizuri afuatilie kwanza, aweze kuangalia kama ni cholesterol imepanda juu, kama ni hardening of the veins ambayo tunaitanga atherosclerosis, tuweze kujua ni nini kwanza, alafu ataweza kupata matibabu. Hilo lingine ameuliza ni mambo ya masturbation. Na ni janga kubwa. Na ukapata hata saa hizi wanaume wengi, na saa hizi watoto wanaona wako shuleni, ni vizuri wazazi wasikize hapa. Ukiwa na mtoto wako nyumbani wa kiume, usimwachilie kwa bafu akaange dakika 10 pale. Pia usikubali waangalie hizi filamu za ngono, hizi za pornography. Pia hata ile bedroom isikuwe na ile ya kufunga ndani. Wacha wakati wote mzazi anaweza pop in uangalie, kwani utapata wengine wanajichua pale, na unajua kujichua bado inaleta msongo wa mawazo. Wengine pia inawafanya kujuta, mtu anajichukia. Na baada ya yote wengi watakwambia mimi daktari nilifanya masturbation nikiwa high school. Wengine wengi walifanya boarding wakiwa boarding school. Saa hizi imefika mahali hawataweza kufanikisha. Atakuwa kwamba daktari, mimi nikimaliza saa hizi nitaenda ingine kesho kutwa. Saa hizi kiungo yangu imeanza kuwa fupi because kuna what you call atrophic penis, ama ile inaendelea kushinyaa, kwani uliharibu zile mishipa na inafanya kwanza ilikuwa sawa sawa, saa hizi imeendelea kuwa kidogo. Pia kuna wale ambao watakwambia mimi daktari, mimi hata sina hamu ya mapenzi. Mimi nimefika mahali nimeanza kujichukia, kwani nimefanya masturbation kwa muda mrefu, imefika mahali mimi siwezi fanya ile shughuli ya nyumbani. Kwa hivyo kama umefanya masturbation uko pale, unajua pia ni uraibu, kuacha pia ni shida, ni changamoto. Kwa hivyo lazima muone daktari, ile safari muweze kutembea pamoja na daktari akwambie utafanya hivi ndio uweze kuacha. Na ni safari ambayo pia unafaa kutembea na daktari aweze kushauri ndio uweze kuacha, na pia kama kuna zile veins ama zile mishipa ya fahamu ambayo imeharibika uweze kutibiwa na iweze kurudi hali ya kawaida. Kama ni yule ameathirika amepata ile atrophic penis, kuna zile pia dawa ambazo anatumia pia inamrudisha ile hali yake ya kawaida.
Kwa hivyo muhimu aende katika kituo cha afya aonane na daktari.
Sawa sawa. Kweli.
Job kutoka Taita anasema mimi nikifanya mapenzi baadaye nabaki na maumivu sana kwenye kiuno, shida inaweza kuwa ni nini?
Kiuno. Yeah, it happens. Eh? Unajua ni vizuri pia tuangalie anatomy na physiology ya reproductive system ya mwanaume. Ukiangalia mahali zile mishipa zinapitia, ukiangalia vas deferens na vas deferens kutoka kwa epididymis zinapita katika pelvic bone, kwa ile tunaweza kuita pelvic bone, ambayo ndio inashikanisha mgongo na huku mbele. So inafika mahali then kuna prostate gland. Ukiangalia wakati tunaangalia prostate tunapitia njia ya choo ndio uweze kuiangalia prostate gland. Kwa hivyo iko pale nyuma kabisa. So wakati ime release, wakati imeweza kuzitoa zile maji maji, unapata kwamba unajisikia kana kwamba watu wengine husikia kama kuna utasikia uchungu na kuna utasikia kama alikuwa amechoka, saizi amesikia amerelax. Kwa hivyo ni jambo ambalo linahusiana sana, lakini pia akasikia ni uchungu ambao hataweza kuvumilia, amuone daktari ndio tuweze kuangalia kama ni tatizo ambalo linaweza kuhusiana na prostatitis ama ni changamoto lipi.
Sawa sawa, kuna simu na nadhani itakuwa ni simu yetu ya mwisho. Halo? Hello?
Yes, NTV.
Yes, Citizen, yes.
Habari yako?
Salama, salama. This is Richi kutoka Nairobi.
Yes, Richie.
Ya, swali ni unapata saa zingine kama uko na mpenzi wako inakuwa ngumu kumsatisfy, like inaenda hiyo muda kidogo like one minute na ume release na imeisha hivyo, nguvu inaisha hivyo, inalala hivyo. And then saa zingine unapata kama uko a bit tipsy, not very drunk, kidogo tu, you find you can go even for some, as in you will satisfy yourself and the lady will also get very much satisfied. So hiyo ni kwa nini na active. And then another question, unapata hizi madawa siku hizi za Viagra,
Naam.
unapata like kitambo ukianza kutumia, like you will take only one tablet, maybe 100 grams tablet, and you are okay to go even throughout the night. And then as time goes, unapata sasa one tablet can't satisfy, can't take you, I mean, two tablets or three tablets, you need like four tablets.
Haya, sawa sawa, muda unasi Richi.
Yeah.
Naomba tumalize ili tumpatie daktari nafasi ya kujibu, eh?
Amen.
Haya, sawa. Ameuliza maswali mawili na naomba tuyafanye kwa haraka haraka. Akiwa pia huu mwingine anasema, mimi nikienda raundi ya kwanza kupata raundi ya pili huwa ni balaa sana, naomba usaidizi. Nafikiri itakuwa linaambatana na hilo. Alafu pia swala la Viagra tulizungumza.
Ameuliza maswali ya muhimu sana. Kitu ya kwanza, kuna wale anasema kwamba mimi wakati mwingine niko sawa, wakati mwingine siko sawa. Wengine atakwambia mimi daktari nyumbani siwezi. Nikienda kule nje naweza zaidi. Hiyo ni mambo ya kisaikolojia. Kwa hivyo pia anafaa kumuona daktari aweze kushauriwa, tuweze kujua atasaidika vipi. Huyu wa pili ni mambo ya blue pill. Mambo ya kutumia sildenafil. Na watu wameitumia kabisa. Watu wengi siku hizi wanatumia ya kwanza, anaanza na 50 mg. Inakaa, unajua ikifika kwenye damu ina pump ile mishipa ya damu, inapanuka. Inaweza kusupply damu vizuri. Lakini unapata kwamba hautaweza kujaza damu kwa roho yako peke yako, so itabidi utumie ingine siku nyingine. Unaanza 50, unaenda 100, unapata kwamba inaendelea kuwa inapana, so bado kuna wengine hata utumia mbili. Kwa hivyo hakuna jambo mbaya kama mtu ambaye anazitumia zile sildenafil, na ziko na side effect chungu nzima. Hata utapata watu ambao wanakufa kwa lodging, anafika mahali anapata kwamba maybe alikuwa amemeza, alafu ule mpenzi wake hakufika. So inafika mahali lazima atakata moyo. Kwa hivyo lazima tuhakikishe kwamba zile dawa tumeachana nazo. Wale ambao wamezitumia, kuna zile dawa ambazo ni za therapy, kuhakikisha kwamba ile mishipa yake imerudi ile hali ya kawaida. Kwa hivyo kuna ile matibabu anaweza kutumia na aweze kurudi vizuri na aweze kuishi maisha ambayo haina shida yote. Kwa hivyo kama unazitumia zile dawa, na kusihi tafadhali tuziache. Kama hujaanza, na kuomba pia usianze. Na kama umeadhilika, unaweza kumuona daktari ndio tuweze kurekebisha ile mishipa yako iweze kurudi hali ya kawaida na uweze kufanikisha vizuri. So usiseme ati kwamba utatupa bibi uende kwa huyo mrembo mwingine pale nje ati juu unaweza nje na nyumbani huwezi. Na usiseme ati wewe kwanza utaterekeza nyumba yako juu ya kuna mahali pengine inaweza kuwa wewe ndio mwenye shida. Kwa hivyo unafaa kumuona daktari wewe mwenyewe uweze kushauriwa, na pia kama ni matibabu uweze kupokea matibabu.
Na kuna wengine wanasema hawatumii hizi dawa za madukani za kuongeza nguvu, lakini wanatumia za kienyeji. Je, kuna madhara yoyote?
Italingana kama ni zile ambazo zina madini ya sawa sawa. Unajua kuna zingine ambazo zimechanganywa na vitu zingine, lakini kama ni ile ambayo ina madini haswa zinc ambayo inaweza kuboost ile homoni ya mwanaume, kwani hufai kuitumia dawa ya kuongeza nguvu. Unafaa kutumia damu ama zile dawa ambazo zitaboost ile homoni ya kiume ambayo ni testosterone. Kama saizi wakati uko na shida ya kumaliza haraka, uko na ile shida ambayo huyu amesema anaenda raundi moja, hawezi kwenda raundi nyingine. Na hiyo ndio watu wengi wako hivyo. Utapata mtu ile ya kwanza ako sawa, anaenda mpaka dakika 10 ako vizuri. Ikilala hapo kuna what you call prolonged refractory period, ama ile muda kutoka raundi ya kwanza mpaka ya pili, unapata kwamba hata lazima ya kuja kesho ama kesho kutwa. Kwa hivyo yale mambo yote ni kuboost ile homoni ya mwanaume ile ambayo inaitwa testosterone, na ukiweza kuboost hiyo inakupa long term solution. Otherwise ukiboost nguvu itabidi utumie dawa kila siku. Lakini ukiboost homoni itakuhakikisha kwamba uko vizuri.
Okay, sawa sawa.
Nimesikia kwanza kwa 31 years. Siku hizi kuna wengine wako mpaka 22 years. Anakujia anasema kwamba daktari, homoni yangu ya kiume imeenda chini. Wengine wanafanya hizo masturbation, wengine nguvu hakuna. Kwa hiyo si changamoto ya watu wazee peke yake, mpaka watu vijana bado wako na zile changamoto.
Rose, pengine tujibu hili swali. Wanasema mtu akiwa na low libido anafaa kula nini? Anajiita Faith kutoka Athi River. Alafu pia anasema naomba mrudie hizo mbegu ni gani, kwa sababu tumbo langu linasumbua sana, siwezi kufanya mambo mengi.
Na pia katika harakati ya kujibu, manake muda nao haunasi, utueleze vyakula bora, iwapo pengine kuna vyakula ambavyo pia vinasaidia katika kutengeneza homoni ambazo zitasaidia katika afya ya uzazi ya mwanamume na mambo mengine.
Nilikuwa nimetaja kuhusu flax seeds. Flax seeds ziko na amino acids na zinasaidia sana katika mbegu za mume, kwa sababu unaangalia kwamba unapoisoak kuna ule utelezi uko ndani yake.
Kidogo mwelekezi, manake kuna pendekezo hapa, wengine wanasema daktari akizungumza hawapati. Sasa kama pengine tungepata kuandikiwa pale chini, huwa amesema ni flax seeds, daktari akizitaja kama zitaandikwa zitakuwa vizuri zaidi.
Yes. Yes, hiyo ni flax seeds na pia tuko na hii chia seeds. Na hiyo hisia ambayo ametaja, sijui ni yeye ama ni mume wake, kwa sababu amesema anaitwa Faith. Kwa sababu kuna
Faith amesema low libido. Mtu akiwa na low libido anafaa kula nini?
Okay.
Pengine anazungumza kwa niaba ya mwenzake.
Okay, in general diet ya mtu mwenye ako na low libido, tumesema atumie viungo. Kitu cha pili atumie mayai kwa sababu ni complete food. Jinsi ambavyo umesikia iko na zinc, iko na folate, inasaidia sana. Na hata mara nyingi ukienda hospitali ukitaka kubeba mimba, daktari anakuambia tunaona madini yako iko chini, jaribu kuongeza mayai
Na mayai yale yanakuwa bora zaidi yakipikwa vipi?
ya kiasili, ya kiasili.
Ya kiasili na yakitengezwa vipi?
Pia tunaangalia unapika na mafuta gani unapoikaanga, ama unaweza ichamsha. Si kusema ukikaanga mayai ni mbaya. Hapana. Mayai unaweza changanya mboga ndani yake, ukoroge pamoja na utengeneze kitu kama omelette asubuhi na ukule. So mayai ni ya muhimu sana katika nguvu za kiume. Inasaidia mayai, inasaidia maji maji katika mwili, na pia inasaidia general body energy, ya kwamba kuna mtu ako sawa hana mahali, lakini anasikia mwili wake hauna nguvu. Nguvu generally hiyo hana. Kwa hivyo anapoanza kutumia protein, tunasema protein kwa sababu protein, the body changes protein into amino acids. Kwa hivyo inamsaidia kubuild the tissues and to repair the body, kwa sababu protein kazi yake ni kurepair system mahali ambapo kuko na shida. So another thing nasema mtu anaweza tumia, tukaongea kuhusu hibiscus na tukaongea kuhusu beetroot na pia tukaongea kuhusu pomegranate. Kuna kijana amesema miaka 20, miaka 30 ako na high blood pressure. Na daktari ameshindwa ama ameenda kwa daktari lakini hakuuliza maswali. So ninasema hivi, ukiwa na high blood pressure, the best chakula kukula ni pomegranate, hibiscus na green tea. Hiyo ni chakula ambacho na pia mkarafuu. Mkarafuu husaidia sana, na pia iliki husaidia wakati uko na high blood pressure. Kuna wengi ambao wamekuja nikasema tunatumia binders kutoa ile uchafu kutoka kwa mwili na detoxifiers kutoa uchafu kutoka kwa cellular level. Alafu sasa unapotumia hibiscus, unapotumia ile viungo, unapotumia malenge, unapotumia kabeji, itakusaidia kwa sababu mara nyingi unakuta ya kwamba mtu anaenda anatumia lakini mlango umefungwa. Mlango haufunguki. Mlango umefungwa vipi? Katika cells zake kuna kitu tunaita lymphatic system. Lymphatic system ikiwa clogged up, lymphatic system ni mahali cell inatoa uchafu na inapokea chakula. So ikiwa imefungika kwa sababu ya kukula chakula ambacho hakina madini na vyakula ambavyo havifai, na tumesema pia, amesema pombe, ukikunywa pombe kwa wingi pia itakusumbua. So ikiwa imefungika ni lazima ifunguliwe. Ndiposa unapokula mdalasini, unapokunywa ginger kama hii tumesema hii ni immune booster. Hii ni turmeric, machungwa na ndimu, na pia nimeweka lime.
Ni salama kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo?
Shida sio hii. Shida ni yako na kidonda cha tumbo. Mimi husema ndimu haina shida, wewe ndio uko na shida. Kwa hivyo tutatibu kwanza ile shida ambayo uko nayo, alafu sasa uanze kutumia citrus fruits. Kwa hivyo citrus fruits hazina shida yote, si kwamba zinachoma, zina trigger kile kidonda chako kiko, lakini ukishatibiwa kile kidonda ama ile asidi ambayo uko nayo utaweza kutumia.
Kile kidonda chako kipo.
Hizi ndio tunaita immune shot. Sasa hizi kuna homa sana na this is the best thing because it is concentrated vitamin C unapoitumia. So another thing pia hii iko tofauti na hii kwa sababu hii tumeweka machungwa, tukaweka beetroot na nikaweka kitu tunaita hiyo lime ndani yake. So unaweza tengeneza tofauti tofauti kulingana na kile ulicho nacho ndani ya nyumba. Kitu cha kwanza hii tumesema itasaidia msukumo wa damu. Kuna tumesema tunameza pill ndio isukume damu, ndio ukuwe na ile hisia. Hizo pili zinaharibu.
Haya. Sawa daktari, tungependa kuendelea lakini muda haunasi. Kwa hivyo kuna mwingine hapa tu amesema naomba nipate namba za wao wageni wetu hapo ndani ya studio. Nadhani ndio iwe kauli ya mwisho, maanake hatuna muda. Mengine mtakuwa mnawasiliana.
Ya kwanza nikushukuru sana kwa mwaliko huu ndio tuweze kuelimisha watu wetu. Mimi naitwa Daktari Ngechu Wambui kutoka kliniki za Better Health, tuko pale Kayole Masimba Stage. Nambari yangu ya simu ni 0718 10 10 10.
0718 10 10 10. Kwa hivyo ni 13.
Sawa sawa.
Okay, nashukuru pia. Niko na namba ya simu na niko na YouTube channel Dr. Rose John. Niko na namba ya simu Dr. Rose John, YouTube channel. Namba ya simu ni 0723 390 411 ama 0723 390 411. Dr. Rose John Nutritionist.
Asanteni sana. Tungependa kuendelea lakini muda haunasi. Kwa hivyo niseme tu pia mimi asanteni kwa kuweza kutenga muda kuja hapa ili kuweza kuzungumza na watazamaji wetu na kuwaelimisha kuhusiana na afya ya uzazi kwa wanaume.
Karibu. Karibu.
Mtazamaji, nichukue fursa hii pia kukushukuru kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi tamati. Naitwa Mwanahamisi Hamadi na kutakia mchana mwema. Kwa heri.